Sisi tumefurahi sana kwa niaba ya serikali. Tumefurahi sana kupata ujumbe huu wa wenzetu wa Zanzibari kuwa kwenye shirikisho la CAF. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa walioifanya. Tunapongeza sana viongozi wa TFF, tunapongeza sana viongozi wa Zanzibar Football Association kwa kazi kubwa walioifanya. Hatukuwepo na sisi Addis Ababa, lakini tulikuwepo kiroho kule. Tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunapata ushindi huu mkubwa. Kama walivyosema kwamba ilikuwa ni lazima tuanzie CAF ndio twende kwenye FIFA. Tunataka kusema sasa kazi hiyo tutaianza mara moja kwa kushirikiana kuhakikisha pia vile vile wenzetu wa Zanzibari wanakuwa memba wa shirikisho hilo kubwa kabisa la mpira wa miguu katika dunia hii. Tunawashukuru sana, tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa, tunajipongeza sana Watanzania kwa hatua hiyo kubwa ambayo tumefikia. Asante sana.
Wanachama kuiombea Zanzibar miaka hiyo ya 70. Karibu Mzee Almawi.
Sasa kwa kweli mimi na wenzangu hawa miaka ya nyuma, jana ilikuwa ni siku ya furaha kubwa, kwa sababu tulokuwa tumelianza sie lilikuwa ndio limepata ufumbuzi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba Unguja Serikali ya Mapinduzi haikufa moyo miaka yote hii, imekuwa bado na nia kutaka kuwa wanachama wa FIFA. Wangelikuwa watu wengine wangelikwisha kufa moyo kwa sababu ya muda mrefu uliopita na vikwazo vilivyokuwa tunapata njiani. Manake tuseme kweli ni kwamba wenzetu wa mataifa mengine hawana furaha na yaliyopita, lakini Waswahili tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Jepesi kidogo kuona kwamba mpaka ukiona kwamba tumekwenda na tumepata matumaini haya tuliokuwa nayo, tumefanikisha kwamba watu wamejipanga. Tungekuwa tuna udhaifu kiasi hicho, basi haya matokeo haya usingeyaona yako kiasi hicho, lakini mitazamo inakuwa tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Nataka nikuthibitishie kwamba katiba yetu tutaiweka wazi. Tutakuwa na katiba ambayo inatambulikana na chama cha mpira Afrika Mashariki CECAFA. Tutakuwa na katiba inayotambulikana na chama cha mpira cha Afrika CAF. Vile vile hiyo ndo hatua pekee yake kama ilivyosemwa na rais wa TFF kuelekea katika kupata ule wanachama kamili wa FIFA. Kwa hiyo katiba itakuwa inajieleza. Watu sasa hivi ni kufuata katiba na kufuata taratibu za mpira. Kama ulikuwa unahisi kuna udhaifu, mimi nataka nikuthibitishie kama waziri wa habari, utamaduni, utalii na michezo Zanzibar, migogoro haipo, imeisha, na sasa hivi ni kuendeleza soka, na tunaamini kwa hidaya hii na haiba tulioipata, basi mipira na michezo itaendelea ndani ya Zanzibar.